Haya, yes, kwa mara nyingine tena na kwa mara ya kwanza tena, si mwingine anayenguruma hapa, anaongea hapa leo ni yule yule dalali wako Hakwea Hakwea. Dalali Hakwea Hakwea anakuletea nyumba safi kabisa, nyumba ni nzuri yenye mazingira mazuri, nyumba yenye kumiliki vyumba vitatu vya kulala, dining room, sitting room, choo cha public, chumba kimoja ni master. Hii nyumba inapatikana jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, jimbo la Mbagala, kata ya Chamazi, mkoa wa Dar es Salaam. Niko mazingira fulani ya nje, naona kuna hali fulani vya kimvua mvua. Nakuletea nyumba hii hapo kwa thamani ya shilingi milioni 48 pesa za Tanzania. Nimeganda sehemu moja na kuchukulia video. Baadaye tutazunguka nyumba nzima, baadaye tutaingia ndani kwa thamani ya shilingi milioni 48 pesa za Tanzania. Oya, dalali Hakwea Hakwea nakuletea kazi mpya, mali mpya, nyumba ya kisasa kabisa, nyumba imejengwa ikajengeka. Bana, nyumba mwenyewe alijenga kwa ajili ya makazi, alijenga kwa ajili ya makazi apate kuishi, isipokuwa kwa shida mbalimbali alizonazo mwenyewe ameamua nyumba kuitia sokoni apate kujikwamua na matatizo yake binafsi aliyokuwa nayo. Nyumba inaleta kwa thamani ya shilingi milioni 48 tu pesa za Tanzania. Hii ni bei elekezi kutoka kwa mhusika. Dalali wako Hakwea Hakwea anapatikana pale TikTok, zipo akaunti mbili, jina ni moja tu, andika Dalali Hakwea Hakwea. Napatikana pale Instagram, jina ni moja tu, Dalali Hakwea Hakwea, zipo akaunti mbili. Facebook zipo akaunti tano, jina ni moja tu, Dalali Hakwea Hakwea. Mazingira ya nje, kisha baadaye tunakwenda zetu ndani, tutazunguka ndani, tutazunguka nje. Ukienda pale nini YouTube zipo channel mbili, YouTube zipo channel mbili, jina ni moja tu, Dalali Hakwea Hakwea. Nenda ka subscribe pale uwe wa kwanza kujipatia bidhaa za Dalali Hakwea Hakwea. Namba za simu za Dalali Hakwea Hakwea ni 0713 96 62 96, 0765 50 70 40, 0787 96 62 96, 0737 61 43 71. Namba zote usajili ni moja, zinamilikiwa na Dalali Hakwea Hakwea. Dalali Hakwea Hakwea kuonana naye service charge ni shilingi 30,000 pesa za Tanzania. Kumbuka bei elekezi iliyopewa na mwenye nyumba. Utakapokuja kuonana naye, utakapokuja kupatana nyumba, bei mtakayokubaliana 5% utaitoa kwa ajili ya kumkabidhi Dalali Hakwea Hakwea. Bei mtakayokuwa mmekubaliana na mwenye mali utatoa 5% mnunuzi kumkabidhi Dalali Hakwea Hakwea. One love, nawapenda sana ndugu zangu, fansi wangu, wateja wangu mlio ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Mungu awabariki sana, sina cha kuwalipa isipokuwa Mwenyezi Mungu atawalipa. Asante. Tunakwenda upande fulani wa kuingia ndani.
Au kutoka maeneo hapa nenda ndani. Unapokana pale pale hapo mimi. Kama mnavyoona ndugu wadau, dalali yetu Mlanzi kazi yetu hapo. Nyumba yetu pale kama mnavyoona nyumba yetu dalali Mlanzi dalali Mlanzi
Da, imegoma.
Unapotelea? Huwa.
Unasikia? Kate afu utaungia.
Lengo langu hapa nistopishe, kuna sehemu nile nikachukue.
Hapa mbele kama wewe kate hapo utaongelea hapo unaunganisha tu itakuwa kazi.
Imekata nani? Imeharibika?
Mbona imeanza ndani imekuja baadaye na iingia.
Haijaharibika.
Yes, ndugu wadau, kama mnavyoona nyumba ya kulipia unawekewa na paving hapo hizo. Paving za nyumba nzima unawekewa, nyumba yetu ni hapo. Kama mnavyoona nyumba yote imezungukwa, ipo ndani ya fence.
Haya ndo mazingira yetu ya ndani kama unavyoona. Mazingira ya ndani kabisa, mdau wangu wa paving block kama unavyoziona hizo hapo.
Paving block hizo hapo zote za nyumba nzima. Hiyo hapo hiyo.
Kwa mazingira mazuri kabisa kama mnavyoona nyumba yote.
Mazingira mazuri kabisa ni kama unavyoona. Nyumba kali kabisa, ni nyumba ya kisasa, nyumba yenye mazingira mazuri. Kuna hali fulani ya mvua mvua hivi kama unavyoona dau wangu, wateja wangu. Mazingira ni safi kabisa, mazingira ni mazuri. Mazingira yako sawa kabisa. Ninazunguka ndani ya fence kama unavyoona. Haya ni mazingira ya fence, ndani ya fence kuna hali fulani ya mvua mvua inanyesha.
Kama mnavyoona.
Hii sio ya kukosa mdau wangu. Nyumba kali, mwenyewe binafsi anauza kwa shida zake binafsi alizokuwa nazo. Cha msingi ni kuja kukagua nyumba. Service charge ni shilingi 30,000. Kuonana na dalali Hakwea Hakwea. Utakapokuwa umekubaliana na mwenye mali, bei mtakayokuwa mmekubaliana. Kumbuka kwamba tajiri utatoa 5% kumkabidhi dalali Hakwea Hakwea. Bei mtakayokuwa mmekubaliana. Tumeshamaliza mazingira kuzunguka nyumba, tunaingia ndani ukapate kuona vizuri jinsi nyumba ilivyo. Hapa naingilia jikoni, mlango wa uani, naingilia jikoni hapa. Ili hapa ndo jiko letu safi kabisa kama unavyoiona, jiko zuri, jiko lenye mandhari mazuri kabisa. Nakuja hapa, hapa ni dining kama unavyoonekana, dining ni nzuri kabisa. Iko sawa. Sitting room kubwa kabisa kama unavyoiona hiyo hapo, sitting room nzuri kabisa kama unavyoona mdau wangu. Mazingira ni mazuri, mazingira ni safi kabisa. Sitting room ile na dining ile kule, sitting room hapa, nyumba ina umeme, nyumba ina umeme. Hichi hapa ni chumba chetu cha kwanza kama unavyoona mda wangu, chumba chetu cha kwanza ambao ni master bedroom, chumba safi kabisa kikubwa cha kutosha, chumba cha kujiachia hicho hapo hicho. Ukiachana na chumba chetu cha kwanza, hii hapa ni kwenye corridor. Nakuja chumba chetu cha pili cha hapa kama unavyokiona, chumba cha pili ambao ni chumba cha watoto. Chumba kiko safi. Ukiachana na chumba cha pili, chumba chetu cha tatu hichi hapa. Vyumba ni vikubwa kabisa vya hii nyumba, vyumba ni vikubwa wala hajavinyima, vyumba ni vikubwa. Toilet public hii hapa, toilet public hii hapa, safi kabisa, ni mikubwa na ni nzuri. Cha msingi ni wewe kuja kukagua nyumba tu basi, ndicho kilichobakia. Unakutana na dalali wako Hakwea Hakwea na kupeleka kwenye nyumba. Kutoka barabara ya lami kuja kwenye nyumba ni sehemu ndogo kabisa, kama mita 600 kufika kwenye nyumba kutoka kwenye lami. Ni nyumba nzuri kabisa mdau wangu. Namba za simu nimezitaja, akaunti za dalali Hakwea Hakwea zinajulikana zote, nimeshazitaja. Kiwanja chake ni square mita 450 tu. Kiwanja chake ni square mita 450. Dokumenti zinazotumika ni dokumenti za mauziano, dokumenti za mauziano ambayo biashara hufanyika kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Asanteni, Mungu awabariki. Naomba niwatakie mchana mwema.